Cheza. Cheza. Hallelujah. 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 Yesu. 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 Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Wonderful, wonderful, wonderful. Pia ukiwa na microphone yako utanisomea kifungu hiki. Yangu sioni vizuri sababu neema itatosha. Bwana asifiwe sana. So hapa sasa yangu hii kusoma hapa ni maneno. Leo ni leo. Bwana asifiwe sana. The book of Judges number 11 verse number 1. Judges number 11 and verse number 1. Soma.
Waamuzi 11.
Waamuzi 11.
Kuanzia penyewe.
Kuanzia penyewe.
Basi huyu Yeftha.
Basi huyu Yeftha
Mgileadi.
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 Yes.
Alikuwa mtu mshujaa sana.
Yeye alikuwa mtu mshujaa sana.
Naye alikuwa mwema.
Na alikuwa mwema.
Wa mwanamke kahaba.
Alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Ehe.
Gileadi akamzaa Yeftha.
Gilead akamzaa Yeftha.
Mkewe huyu Gileadi akamzalia wana, na hao.
Hebu kwanza piga makofi mazuri hapa. Hizi ni neema inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigie makofi mazuri jameni. Lakini asante sana. But naona hatutasaidika nayo kwa sababu nitakuzungusha hapa mpaka utachoka. Asante sana, ubarikiwe. Uende uketi. Upigie makofi mazuri. Amehurumia huyu pastor akasema, "Mimi wacha nifunike huyu pastor na umbrella." Mungu atatenda. Mpigie makofi mazuri jameni. That's powerful. Tunasoma katika Judges. Soma tena hiyo Judges number 11 verse number 1.
Waamuzi 11 kuanzia penyewe.
Inasema nini?
Basi huyu Yeftha.
Yeftha Mgileadi.
Mgileadi.
Yes.
Alikuwa mtu mshujaa sana.
Yeye alikuwa mtu mshujaa sana.
Naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Lakini Yeftha alikuwa na disadvantage moja. Disadvantage ni kwamba alikuwa mtoto wa mwanamke kahaba. Ehe.
Gileadi akamzaa Yeftha.
Sasa Gilead akamzaa Yeftha.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana.
Basi huyo mke wa Gilead akamzalia wana wengine.
Na hao wana wa mkewe.
Na hao wana wengine wa mke wa Gilead.
Hapo walikuwa wamekuwa wakubwa.
Wakati walikuwa wakubwa sasa, ehe.
Wakamtoa Yeftha.
Wakamtoa Yeftha.
Na kuambia, na kumwambia, "Wewe hautarithi katika nyumba ya baba yetu."
na kumwambia, Wakamwambia, "Wewe hautarithi katika nyumba ya baba wetu."
Kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Simamia hapo. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe. Bwana Yesu, ninakupa sifa na utukufu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Unayaweza mambo yote. Umetupatia kibali na neema ya kipekee kuihubiri injili yako katika masaa haya. Na tunakushukuru kwa sababu ya madhabahu haya ambao umetupatia. Jehova, tunaamini ya kwamba madhabahu haya yatanena uzima, yatanena uhai, yatanena wokovu, yatanena baraka, yatanena ufungulifu, na watoto wako watauona mkono wako. Bwana Yesu, ni asante kwa vipindi vyote tutakuwa navyo, na hata neno lako linapopita kwetu, litubariki, lituchonge, litutakaze, litufanye sawa, likatuhifadhi na likageuze maisha yetu. Nimebariki watu wote wa Mlolongo Phase 3 na hasa wakaaji wa maeneo haya yote, wenzetu ambao wanatufuatilia wakiwa barabarani, wanaotufuatilia kwa manyumba, wanaopita tu, wanaosikia ujumbe huu.
Yes.
Wabarikiwe. Ujumbe huu uwatakaze, ujumbe huu uwaokoe, ujumbe huu ukawahifadhi, ujumbe huu ukawainue na ukahuishe nafsi zao na kuwapa uzima. Bwana Yesu, ni asante, Maana wewe ni mwema, utatenda mema katikati yetu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunazungumza kuhusu kijana anaitwa Gilead. Anaitwa nani?
Gilead.
The Bible says that this man was a brave man.
Biblia inasema kwamba mtu huyu alikuwa mtu mwenye hekima.
This was a person, a mighty warrior.
Huyu alikuwa mtu mkuu.
Mwenye nguvu kabisa. But the man had only one problem.
Yeye alikuwa tuna shida moja tu.
I know you are seated here today.
Najua umekaa hapa leo hii.
I know you can do so many good things.
Unaweza fanya mambo mengi sana.
I know God has blessed you in so many ways.
Mungu amekubariki kwa njia tofauti sana.
There are things that you have right now.
Kuna mambo unayo kwa sasa hii.
But there are things you are in need of.
Kuna yale pia unahitaji.
It does not matter what you have and what you don't have.
Haijalishi kile ulicho nacho na kile hauna.
Today I want to promise you that God has something very special for you.
Leo nakuahidi kwamba Mungu anaye tunuku ya muhimu kwako.
Relax and believe because he's working it out today.
Kuwa mpole na uamini kwamba Mungu anafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that this young man was a mighty warrior.
Biblia inasema kwamba mtu huyu alikuwa mtu mwenye shujaa.
Yes, he was a mighty warrior.
Alikuwa mshujaa.
Somebody very brave.
Mtu mwenye akili mingi.
Somebody very mighty.
Mtu mkubwa sana.
But he had one disadvantage.
Yeye alikuwa tuna kasoro moja.
The Bible says he was born of a prostitute.
Biblia inasema yeye alizaliwa na mwanamke kahaba.
He was born of a prostitute.
Yeye alizaliwa na mwanamke kahaba.
Although he was mighty, though he was brave, but the Bible says he was born of a prostitute.
Yeye alikuwa mkuu. Yeye alikuwa mwenye hekima. Lakini Biblia inasema kwamba alizaliwa na mwanamke kahaba.
Today I want to tell you something.
Leo nataka nikwambie kitu.
It does not matter how you are born.
Haijalishi ulizaliwa kwa njia gani.
It does not matter if you have both parents or not.
Haijalishi unao wazazi wote au la.
You have Jesus on your side.
Unaye Yesu upande wako.
You have God in your life.
Una Mungu upande wako.
And because you have Jesus, you have every reason to succeed in everything you do.
Ni kwa sababu naye Yesu unaye kila sababu ya kufaulu kwa kila jambo unalolifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
It does not matter what the devil is doing in your life.
Haijalishi kile shetani anafanya kwa maisha yako.
Provided you have Jesus in your life,
Mradi uwe na Yesu kwa maisha yako, hiyo ndio mwisho wa kila hadithi.
that is the end of every story. Now listen to this carefully.
Sikiza kimakini sasa.
The Bible says that this man
Biblia inasema kwamba mtu huyu
was born of a prostitute.
yeye alizaliwa na mwanamke kahaba.
Now his father happened to marry another wife.
Babake alikuwa na mwanamke wa pili.
Now the wife bore again to him other children.
Yeye akazaa wana wengine tena.
And the Bible says that when these children were grown up,
Biblia inasema kwamba wakati wana hao walikuwa wakubwa,
they drove away Jephthah.
walimfukuza Yefta.
They said, you are a son of a prostitute.
Wakasema kwamba wewe ni mwana wa mkahaba,
You cannot inherit anything of our father.
hauwezi rithi chochote kwa baba yetu.
So they drove him away.
Wakamfukuza.
When I'm looking at that picture,
Ninapotazama kwenye taswira hii,
I can see Jephthah leaving the family,
ninaona Yefta akiacha jamii yao kama hana mtu wa usaidizi, hajui kule anakoenda,
a helpless man, not knowing where to go. But because he has been told to go,
lakini kwa sababu ameambiwa ondoka,
he has nothing else to do.
hana chochote cha kufanya.
He was to leave.
Yeye ilikuwa aondoke,
A childless man.
aondoke mtu ambaye hana mali,
Because he has no parent.
kwa sababu yeye hana mzazi.
He could not recall where his mother was.
Hangekumbuka baba yake yuko wapi,
He could not recall where the mother was.
hangekumbuka mama yake yuko wapi.
Because the Bible says the mother was a prostitute.
Biblia inasema kwamba mamaye alikuwa kahaba.
So the woman has already left, gone somewhere else.
Mwanamke huyu alikuwa ashaacha na ameenda mahali pengine.
So this man was thinking that he will live with the father.
Alikuwa anafikiria kwamba ataishi na babaye, na alikuwa mwenye furaha alipokuwa anakuwa.
And he was very happy when he was growing up. Little did he know that his brothers will drive him away.
Hakujua kwamba mandugu zake watamfukuza.
So a time came,
Wakati uliwadia,
his brothers made a plan.
ndugu zake wakafanya mpango, wakazungumziana na akaelewana kwa kitu kimoja: mtu huyu lazima aondoke, lazima aende.
They talked to each other and they agreed on one thing, that this man must leave. This man must go. Because when we leave this man here, he will take hold of our property.
Tunapomwacha hapa, yeye atakuchukua mali yetu,
Then we will lack everything here.
tutakosa kila kitu.
So the best thing we can do is to drive this person away from this family.
Cha muhimu tunachofanya kumtoa hapa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu, haijalishi.
It doesn't matter. Just turn to your neighbor.
Mgeukie jirani.
And tell your neighbor, "My neighbor, it doesn't matter."
Mwambie jirani, jirani yangu, Haijalishi.
Let me hear people speaking.
Wacha nisikize watu wakiongea.
Talk to your neighbor, tell your neighbor, "My neighbor."
Zungumza jirani yangu.
Speak aloud, don't fear.
Ongea kwa sauti, usimwogope.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are born again. You've been set free.
Umezaliwa tena. Wewe uko huru.
You don't need to fear. Speak aloud.
Hauogopi chochote. Zungumza kwa sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, it does not matter what you are passing through.
Mwambie jirani, haijalishi kile unachopitia.
It does not matter who is chasing you.
Haijalishi nani anakufukuza.
It does not matter where you are going.
Haijalishi kule unakoelekea.
Provided God is with you, you are going to reach your destination.
Mradi Mungu awe pamoja nawe, utaenda kufika hatima yako.
Patia Yesu Kristo makofi mazuri.
Sasa kimakini.
This one is very good.
Hii sasa ni muhimu hapa mzuri.
The Bible says that when this man left, he went to a town called Tob.
Biblia inasema wakati aliondoka, yeye alienda mji unaitwa Tob.
And now he lived there with other adventures.
Yeye akaishi na watu ambao hawamfahamu.
Yes, Biblia ya Kiswahili inasema watu wasiofaa, maperudhuli. Are you hearing my point? So he went to a town called Tob.
Yeye alienda katika mji unaitwa Tob.
And now lived with other people whom he did not know.
Yeye akaishi na watu ambao hayaeleweki.
But the best word to use.
Nakosa jambo mzuri la kutumia.
But Kiswahili word puts it very right.
Katika Kiswahili naliweka vizuri.
The Kiswahili word says maperidhuli. Another language, watu wasiofaa. So this man, a mighty warrior, went and lived with those people.
Mtu mwenye ujasiri alienda akaishi na wale watu.
So those people could not fight him.
Wao hawangeweza kumpinga.
Those people could not bother him.
Wao watu hawangemuudhi.
And in fact, they took him as their own brother.
Wakamchukua kama ndugu wao wa kuzaliwa.
And life continued.
Bado.
Maisha ikaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie hili.
It does not matter what the devil is doing.
Haijalishi shetani anafanya nini.
Life must continue.
Maisha lazima yaendelee.
It does not matter where you will end.
Haijalishi ni wapi utamalizia.
Life must continue.
Maisha lazima yaendelee.
Where you will be, Jesus will be there.
Popote utakapokuwa, Yesu yuko pamoja nawe.
And he will make sure things are working.
Na hakikisha mambo yako sawa.
So you are not supposed to be worried.
Kwa hiyo usiwe na mambo ya wasiwasi.
You are not supposed to be worried about the things that are happening around.
Usiwe na mambo ya wasiwasi ya mambo yanatendeka kati yako.
Are we together?
Tu pamoja.
So this man went and lifted up.
Mtu huyu yeye akaenda.
So the people at that city, they just welcomed him.
Watu katika mji ule wakamkaribisha.
They had no problem with him.
Hawakuwa naye na shida.
So they lived there.
Wakaishi pale.
So the brothers who drove him away, the Bible says something very wonderful.
Ndugu zake walimfukuza. Biblia inasema kitu ya muhimu hapa.
That sometimes later,
Wakati mwingine baadaye kulikuja kukawa na vita.
there came a war. And now, their people
Kunao watu
wakaundwa vizuri sana kiwango ya kuuawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And now they remembered that we had a brother here who was mighty.
Na wakakumbuka kwamba kulikuwa na mtu hapa ambaye ni ndugu yetu alikuwa mwenye shujaa sana.
If we had this young man here,
Kama tungekuwa na mtu huyo hapa,
he could have helped us fight these people.
angeweza kutupigania kwa ajili ya hao watu.
Now listen to my point here, brethren.
Sikia sasa ujumbe wetu wapendwa.
Listen to this carefully.
Sikiza kimakini.
Today you might be abandoned
Leo unaweza kuwa umekataliwa
because you are not learned.
kwa sababu hauna kisomo.
Today you might be abandoned because you are barren, you don't have a child.
Leo unaweza kuwa umekataliwa kwa sababu wewe hauzai, wewe ni tasa.
Today you might be abandoned because you don't have a parent.
Leo unaweza kataliwa kwa sababu hauna mzazi.
Today you might be abandoned because you are poor, you don't have money.
Leo unaweza kataliwa kwa sababu wewe ni maskini, hauna pesa.
Child of God, let that one not worry you.
Mwana wa Mungu yao hakusumbui.
Provided you have Jesus in your life, a time is coming when things are going to change upside down.
Mradi unaye Yesu kwa maisha yako. Wakati inakuja ambao mambo yanaenda kugeuka juu chini.
And that time is today.
Na siku hiyo ni leo hii.
This is the day that the Lord has made.
Ambia jirani kwamba Mungu amefanya.
And this is the day that God is changing up things.
Mungu anaenda kubadilisha mambo.
It does not matter your current status.
Haijalishi hali yako ya sasa.
When you invite Jesus in your life, things must change in the name of Jesus Christ.
Unapokaribisha Yesu kwa maisha yako, mambo lazima yabadilike kwa jina la Yesu.
So things are turning around.
Mambo yanabadilika sasa.
Expect something new today.
Na kutarajia kitu mpya leo, kwa sababu mambo yanabadilika.
Because things are turning around. God is working out new things in your life.
Mungu anafanya mambo mapya kwa maisha yako.
You will begin seeing them happening.
Utaona yakifanyika.
If you believe that, shout hallelujah.
Mimi sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is your day.
Leo ni siku yako.
And God is working it out.
Mungu Lishi ni nani aliyekukataa.
Thank God because you are once rejected.
Shukuru Mungu maana ushaikataliwa.
You went as a lonely person, not knowing where you are going, not knowing where you are going to live.
Ukaenda ukiwa mpweke, pasipo kujua ni wapi unaenda, Pasipo kujua unaenda kuishi wapi.
But something is happening, brethren.
Lakini kitu kinafanyika, Mambo yanabadilika katika
Things are turning around in the spiritual realm. I don't know if you are understanding my message, brethren.
Sijui kama mnaelewa ujumbe huu wapendwa.
And don't think that I'm going very far.
Na we kitu inaenda kwa haraka sana.
I'm not going very far.
Siendi kwa umbali sana,
Because God is speaking directly to you.
kwa sababu Mungu ananena na wewe.
Because there is something happening in the spiritual realm.
Kuna mambo yanafanyika katika mambo ya kiulimwengu.
Listen to me carefully, brethren.
Nisikize wapendwa, hii ndilo jambo linalolisema.
This is what I'm saying. It does not matter where you are today.
Haijalishi ni wapi ulipo leo.
Some of us here who are seated here, they have a challenge like that one of Jephthah.
Wengine wetu hapa ambao wamekaa hapa wana changamoto kama ya Yefta.
One time you were married and your husband happened to chase you away.
Siku moja ulikuwa kwa ndoa na mume wako akafukuza.
The beauty he saw in you at the first time,
Urembo aliyokuona siku ya kwanza,
we don't understand where it went.
hatuelewi ilienda wapi.
But things are turning around.
Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
Things are turning around. Things are turning around. The same person who left you come running looking for you.
Yule yule aliyekuacha atakuja kwa mbio kukutafuta wewe.
You are not understanding what I'm saying.
Hauelewi kile ninachosema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata yule alikufuta kazi, leo hii atakupigia simu urudi kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because when God is working, no demon can stand in front of him.
Wakati Mungu anafanya, hakuna pepo inayesimama mbele yake.
It doesn't matter.
Haijalishi, ni wakati tu.
It is just a matter of time. Kwa hivyo hata ukiwa tombo unakaa na maperudhuli na watu wasiofaa, don't worry. It is just a matter of time.
Ni mambo ya muda tu.
Because you are in a school.
Wewe uko katika shule, unafunzwa
You are being trained so that you can now go and fight a good fight.
ili sasa uende ukapigane vita vizuri na utakuwa mshindi kwa jina la Yesu.
And you are becoming a victorious in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
So believe that things are changing around.
Amini kwamba mambo yanabadilika.
You are going back to your job.
Unaenda kurudi kwenye kazi yako, unaenda kurudi kwa mume wako, unaenda kupata pesa yako tena.
You are going back to your husband. You are going to get your money again. Hata wale walikataa kulipa pesa yako, God is going to command them tonight. Wataleta yote wakitetemeka.
Amen.
It works.
Inafanyika,
But it depends on how you believe.
inategemea imani yako ikoaje.
When you take it easy, it becomes like that.
Ukichukulia kiurahisi itakuwa rahisi.
But when you take it that this is your word, God is speaking to you, it works.
Kama utachukua hili ni jambo lako, Mungu ananena.
Jesus one time told his disciples
Yesu siku moja akaambia wanafunzi wake,
that it shall be done in accordance to your faith.
itafanyika kulingana na imani yenu.
As we speak today, what do you believe?
Tunaponena siku ya leo, unaamini nini?
What do you trust God about today?
Unaamini Mungu na nini leo hii?
What do you expect from him today?
Unatarajia nini kutoka kwake?
Because he's faithful enough.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu wa kutosha.
He has done great things.
Ameyafanya mambo mengi,
He has turned things upside down.
amefanya mambo juu chini, na leo pia anayafanya vile.
And today he's doing the same. That is why he's bringing us here.
Ndio sababu ametuleta hapa.
We are not coming here in vain.
Hatujakuja hapa bila kusudi.
God is bringing us here for a purpose.
Mungu ametuleta hapa na kusudi.
And the new things must change in your lives.
Na mambo mapya lazima yatendeke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
These brothers who sent a Jephthah away,
ndugu hawa ambao walifukuza Yefta,
when a time came that they were unable to fight their enemies,
wakati ulipofika ambapo hawakuwa na uwezo wa kupiga maadui zao, hawakuwa na chaguo lolote,
they had no option. And God made sure that the option is one.
na Mungu akahakikisha kwamba uamuzi ni mmoja, uamuzi ni ule mmoja,
The option is one. And the option is going back to Jephthah and bringing him back.
na uamuzi ni kumwendea Yefta na kumleta hapa.
That's very sweet.
Fikiri sasa vizuri, nasema hivi,
I'm saying this. One time you were chased away.
siku moja ulifukuzwa,
One time you were given a letter of rejection.
wakati ulipewa barua ya kukataliwa kwamba hauhitajiki tena, hawataki kuona tena,
But they don't want you again. They don't want to see you again. That you are somebody who is useless.
wewe ni mtu ambaye hauna manufaa.
But a time is coming. Tell your neighbor, time is coming.
Wakati unakuja, ambia jirani, wakati unakuja, ambia jirani, wakati unakuja, wakati ni sasa.
Tell your neighbor, time is coming. Tell your neighbor, time is now. He who rejected you, God is commanding him to call you back in the name of Jesus Christ.
Yule aliyekukataa Mungu anamwamuru akuite tena kwa jina la Yesu.
It is happening. It is happening.
Inatendeka, inatendeka, inatendeka.
It is happening. Ile kazi ulipoteza unarudi.
Ehe,
Leo ni siku gani?
Leo ni Jumapili.
Sunday. Kesho ni Jumatatu, unarudi job. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Na watu watakuja hapa Jumapili na ushuhuda wamerudi job. Mungu hawezi kunena mambo ya bure.
Amen. Hallelujah.
Na ukipata hiyo job ulete ushuhuda hapa. Hapana tu hata ndio hiyo alafu nakaa tuko nakula tu chapati na umenyamaza huko. Mwambie jirani wacha.
Wacha hizo.
You know some of us tunashangaza sana.
Unajua wengine wetu
When we don't have anything, tunajitokeza, we speak about it.
kama hatuna chochote,
Unajua leo sina chochote.
Sina unga leo.
Kaunga hakuna, mambo ni mbaya. We speak about it. But when we are blessed,
Tunapobarikiwa
so we go back to our houses.
tunakula kimya kimya.
Sasa chapati tu kimya kimya, hata mchungaji akipika simu shiki, na Jumapili ukuje kanisani, you are very busy.
Chapati inaweza ungua.
Mwambie jirani wacha kujichawi.
Wacha kujiroga.
You know, there are two or three things here.
Najua kuna mambo mawili au matatu hapa.
Number one is salvation.
Ya kwanza ni wokovu.
Get this right, brethren.
Sikiza hili vizuri mpendwa, hili litakusaidia.
This one will help you. Number one, this is salvation.
Ya kwanza, hii ni wokovu.
Number two, the blessings that accompany salvation.
Ya pili, baraka ambazo zinaandamana na wokovu.
Number one is salvation.
Ya kwanza ni wokovu.
Because remember, there is no miracle without salvation.
Kumbuka, hakuna muujiza bila wokovu.
The first miracle in your life should be receiving Jesus as your personal savior.
Muujiza wa kwanza kwa maisha yako ni kumpokea Yesu kama mwokozi wa kibinafsi wa maisha yako.
That is the first miracle. Number two, the miracles that now accompany your salvation.
Ya pili, muujiza ambayo sasa unaambatana na wokovu wako.
Kupata pesa, kupata kazi, kupata ndoa na hiyo mengine yote. Hiyo ni baraka ambayo inaambatana na ile wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But now there is a great problem. Tell your neighbor a great problem.
Sasa kuna shida kubwa.
Where the problem is, is now how to sustain these blessings.
Sasa shida ni kuzimiliki hizi baraka.
Kusustain ni kumiliki, kudumisha. Yes. Yeah.
Maana
Kudumisha. Are you understanding what I'm saying?
Amen.
So what I mean is this. Kubarikiwa is not a problem because Mungu anaenda kukubariki today. Lakini utatumisha hiyo baraka aje sasa? Hiyo ndio problem. Bwana asifiwe sana.
Shida.
Kukubariki Mungu hana shida. Shida Mungu ako nayo, anajiuliza swali, nikimbariki Nyongesa today, atatumisha hiyo baraka? That is the only problem God has with us.
Amen.
Tukiwa kwetu Bungoma, there was a lady ambaye alikuwa kiongozi wa intercessors na watu walikuwa wanamuita prayer warrior. Kuna prayer warrior hapa? Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wanamuita prayer warrior.
Wa shujaa wa maombi.
Na alikuwa shujaa kweli, angekamata mic kuanza kuomba nyamaza. Alikuwa anaangusha kuangusha. Lakini pia alikuwa na problem moja. Hakukuwa na mtu yeyote alikuwa amemtembelea na miaka yake ilikuwa inasonga. Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Wanaume walikuwa wameangalia tu pande zile zingine, wanaangalia tu vitu kwa zao huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na yeye anashangaa, anavaa vizuri, anakuja mambo hakuna. Wapendwa tu kanisani wamebaki tu na Bwana asifiwe. Hakuna mtu ako na nia ya kuoa. Mpaka anashangaa na hawa men nani aliroga. Wakati mwingine akaamua kuvaa handkerchief aende kwa barabara ajifiche jifiche huko aone kama mtu anaweza. Sasa tena akivaa handkerchief, sasa ndio wakakimbia kabisa, hakuna mtu anamsongea. Nataka nikwambie hivi, Mungu ako na wakati wake kwa kila jambo. Hata asubuhi tulizungumza hivyo tukiwa kule kanisani before we came here. Mungu ako na wakati wa kila jambo. Akamkumbuka dada huyu na akampatia a very good man who is born again, na wakafanya harusi mzuri. Na baada tu ya miezi 9, miezi 10, mwezi wa 11 wakabarikiwa na mtoto. Si upige makofi, yani wewe umekasirika.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maneno mazuri kama haya, mtu amepata mume unapiga makofi.
Hallelujah.
Mtu amepata mtoto unapiga makofi. Sasa wewe unafikiri watu wote wamepata waume?
Na unafikiri watu wote wamepata waume wako na watoto? Si upige makofi basi uache hizo zako. Bwana asifiwe sana. So wakati alikuwa amepata mtoto Jumapili moja, na unajua yeye alikuwanga prayer warrior, alikuwa anaingia kanisani saa 11, saa 12. Akiwa amechelewa ni saa 12, lakini saa 11 ndio ilikuwa masaa yake. So tukaanza kuona Jumapili anakuja kama saa 4. Wakati mwingine anakuja saa 5, na hata wakati mwingine hakuji. Wakati mwingine anakuja tu kama saa 8 ibada imeisha, salimie watu hapo na arudi. So siku moja tukamuuliza, "Wa sister, what's wrong with you? You are one of the intercessors. In fact, the team leader. You are the prayer warrior here. What is happening?"
Nini kinatendeka?
Kwa hivyo uko katikati yetu na unajua vizuri kabisa wewe ni Jefta. Wewe ndio yule umekataliwa na maisha imekuwa ngumu kabisa, hujui ufanye nini. Wale unakaa nao ni wale maperituli, mpaka hata wewe mwenyewe unajishangaa, lakini kwa vile hauna namna, imebidi ukae pale. Leo hii Mungu anaweza inua kiwango na anaweza kutenda jambo jipya. Njoo tu hapa mbele tuombe pamoja. Usiogope, maisha ni yako, na Mungu hazungumzi neno kwa kubahatisha. Anajua Jefta wako hapa zaidi ya watano. Kujeni tuombe ili Mungu atende jambo. Mungu akubariki na Mungu akutende wema. Anaanza na wewe siku hii, itatendeka. Anaanza na wewe dadangu, itatendeka, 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 itatendeka.
Inaweza. Damu Yesu iliyomo
Oh, anaanza na wewe, itatendeka, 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 itatendeka.
yaweza mambo yote.
Oh, itatendeka, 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 itatendeka.
Yesu yaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Kweli damu ya Yesu maishani mwetu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu maishani mwetu, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Baba, damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani yaweza. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu tukiamini yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu Baba, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu Kalvari
Damu ya Yesu Kalvari, Baba, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza
yaweza mambo yote. Baba,
Inua tu mikono yenu juu.
mambo yote. Inua tu mikono yenu mbele za Bwana.
damu ya Yesu tukiamini yaweza mambo yote.
Inua mikono yenu mbele za Bwana. Inua mikono yako juu. Ruhusu Mungu atende jambo jipya maishani mwako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa. Wewe Mungu ambao yale yote ambao wamepitia, ni wewe Mungu unajua.
Jehova, damu ya Yesu ni Mungu wetu yaweza mambo yote.
Biblia inazungumzia Yefta alipokataliwa na ndugu zake aliowaamini ya kwamba wangekaa wafanye kazi iliyo nzuri, lakini wakamgeuka, wakamfukuza, akapotelea mbali kwa maperutuli, watu wasiofaa.
Jehova, damu ya Yesu ushindi yaweza mambo yote.
Tazama Bwana, watoto wako wamemiminika mbele zako, wamekaa katika nchi ya maperutuli kwa muda mrefu, na leo hii wameamua Bwana Yesu
Damu ya Yesu
waweze kuwakumbuka, waweze kuwarejesha, waweze kuwapa kibali.
kutosha, yaweza mambo yote.
Ninaomba Bwana Yesu uwakumbuke hawa, uwarejeshe kwa baraka zao, uwarejeshe kwa baraka zao, pesa zao zilizopotea katika jina la Yesu. Ninaondoa shetani, ninaondoa
Ya Yesu
Kwa jina la Yesu.